Asante ndugu mtangazaji
Amina.
na dada yetu Antonia, ubarikiwe sana.
Amina.
Lakini pia nikusalimu mpendwa msikilizaji wangu katika asubuhi ya leo ambayo Mungu ametupa neema. Ni neema kuamka na ni muujiza kuamka.
Hakika
Kulala tunaanza sisi, kuamka ni Mungu.
ni neema.
Kila siku mwanadamu anajifunza kujiua, lakini kufufuliwa ni kazi ya Mungu.
Amina.
Kwa hiyo ni neema ya Mungu hata sasa tunaweza tukawa hai, tuko hapa katika asubuhi ya leo ili tuweze kumsikiliza Mungu. Majina yangu naitwa Mchungaji Emmanuel Mwabulambo, ni mchungaji wa kanisa la True Gospel International Church. True Gospel International Church. Kanisa hili liko hapa Mbeya mjini, eneo la Karobe, kata ya Karobe, sokoni tu. Ukifika kata ya Karobe sokoni hapo jua kali, uliza kwa mchungaji Emmanuel Mwabulambo, ni nyuma tu ya soko atakuleta. Na tunaanza ibada asubuhi hii ya saa 2:30. Tutakuwa na ibada nzuri sana pale kanisani leo. Lakini kabla ya huko kanisani nataka tushiriki pamoja, alafu nitakuwa na maombi ya muda mrefu na wewe, na nitakufundisha uchukue Biblia na uchukue daftari kama unalo, na au karatasi unaweza ukaandika. Ni muhimu. Kitu ninachokufundisha leo ni kitu muhimu sana, muhimu sana, muhimu sana cha kutoa.
Amen.
Hakikisha unaenda sambamba na mimi. Na namba zangu za simu ni 0755 0755 46 46 53. Narudia tena 53 05 05. Narudia kwa haraka 0755 46 53 05. Hiyo namba yangu ya huduma, utanipigia wakati tunafanya maombi, lakini sasa nisikilize. Somo langu la leo nataka nikufundishe somo la leo asubuhi ya leo katika madhabahu hii ya Highland FM. Siri ya kupata kibali na kukubalika. Siri ya kupata kibali na kukubalika. Maana yake iko siri ya kutopata kibali, iko siri ya kutokukubalika pia. Unaposema sina kibali, maana yake hauijui siri ya kupata kibali. Unaposema nina kibali, maana yake umeijua siri ya kuwa na kibali. Unaposema sikubariki, maana yake hujui siri ya kutafuta kibali. Unaposema nakubarika, maana yake unajua siri ya kukubarika. Ndio maana kichwa kinasema siri ya kupata kibali na kukubarika. Kinyume cha kupata kibali ni kukosa kibali, na kinyume cha kukubalika ni kukataliwa. Kinyume cha kukosa kibali ni kukubalika, na kinyume cha kukubalika ni kukosa kibali, na kinyume cha kupata kibali ni kukataliwa. Unakisikia mtu anasema nina roho ya kukataliwa, tafsiri yake ni hiyo. Lakini pia kabla sijasoma andiko, neno maana ya kibali, neno maana ya kibali. Kibali ni idhinisho unalopatiwa, unapata idhini ama idhinisho. Kibali ni idhinisho, unapata idhini katika jambo ama tukio ama maisha, kwenye maisha, aidha kibali ama idhini ya kazi, idhini ya biashara, idhini kwenye ndoa. Unapata ile neema, unapata kibali kinachokufanya ukubalike. Namba 2, kibali ni ruhusa inayokuja juu yako, atake mtu asitake, unakuta una ruhusa maalum itokayo kwa Mungu, ama ruhusa maalum itokayo Kwa marafiki, kwa jamaa, unakuta una namna ambayo unaruhusa kila kitu kinapata neema ya kukubarika. Lakini pia kibali ni neno la kupewa au neno pewalo mtu kufanya jambo maalum au kufanya jambo ambalo lina msingi, lina umuhimu. Ni kupata neno ambalo unapewa kwenye maisha yako. Kuna maneno ambayo wazazi wetu walikuwa wanatuambia, mwanangu, nakupenda, Mungu akutangulie. Lile neno ni kibali na ni idhini. Na kuna wakati mtu anaweza akakutamkia nakupenda, lile neno ni neno la idhini na kibali. Sasa naomba ufuatane nami ili unielewe zaidi siri ya kupata kibali na kukubalika. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 5 na wa 15, mistari miwili. Mstari wa 5 maandiko yanasema ya neno la Mungu, kwani Bwana Mungu wako, kwani Bwana Mungu wako amekuchagua katika kabila zako zote, asimame umtumikie kwa jina la Bwana, yeye na wanao milele. Kwani Bwana Mungu wako amekuchagua katika kabila zako zote, asimame atumike kwa jina la Bwana, yeye na wanawe milele. Maandiko tunayosoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati yanaonyesha kibali cha kusimama na kukubalika mbele za Mungu na kwa wana wa Israeli. Na huyu ni mtumishi wa Mungu Musa, aliitwa na Mungu. Kumbuka kuna wakati Musa aliwahi kukosa kibali mbele ya wana wa Israeli wakiwa Misri. Musa alikataliwa. Utatuambiaje Mungu amekutuma kwa ishara zipi? Lakini namba mbili, kuna wakati Musa aliwahi kukataliwa kipindi ameenda mlimani kwenye maombi. Akiwa kwenye maombi, Israeli walijikengeusha, wakaanza ibada za sanamu, wakafanya uchafu wa kila namna, kuabudu mizimu, kuitumikia mizimu, wakafanya uasherati, wakatoa kafara, wakamwasi Mungu kiwango cha juu sana. Baadaye Kora na wenzake wakasema, huyo Musa tangu ameenda mlimani, mbona arudi? Mbona hatutokei? Walimkataa Musa. Lakini sivyo tu, kuna wakati Musa wamewahi kumkataa, wakamwambia, wewe wajifanya Mungu, kila kitu ni wewe tu kutuletea, kwani sisi hatuwezi kuongea na Mungu. Pendwa msikilizaji, nataka nikwambie kuna kanuni na kuna utaratibu wa kumfikia Mungu. Ni kweli unaweza ukaomba, lakini yamkini nafasi ya kikuhani sio yako. Mungu ameweka utaratibu. Sikiliza, Kora akamkataa Mungu, akashawishi watu wamkatae Mungu, wakamkataa. Baadaye Mungu akawaita makutano ya Israeli baada ya kina Kora kupigwa na wenzake na kundi lake kufa. Akawaita Israeli akawaambia katika mstari wa 5, kwani Bwana Mungu wako amekuchagua katika kabila zako zote, asimame atumike kwa jina la Bwana, yeye na wanao milele. Akamtambulisha ili awe na kibali. Kibali ni utambulisho unaopewa ama idhini maalum unaopewa kwa ajili ya watu wako. Katika familia, sisi wa Afrika tuna namna ya kupeana nafasi ya ukubwa. Ile inaitwa idhini ama kibali ama neno unalopewa utamkiwa. Musa ilibidi atambulishwe kwamba yeye ni nani katikati ya watu wake. Nami nasema unapaswa upate kibali. Kibali hakiji tu, iweko madhabahu itakayokutambulisha, madhabahu itakayokunenea, madhabahu itakayokusemea, madhabahu itakayokuzungumzia.
Madhabahu itakao kuinua iwepo madhabahu. Hapa tunaona Mungu anawakilisha madhabahu katika maisha ya Musa. Musa anatambulishwa na Mungu kutoka mbinguni, akimthibitisha katikati ya watu waliomkataa ya kwamba huyu nimemchagua asimame mbele yangu na mbele ya watu, yeye na kizazi chake, asimame akaitambulisha na ofisi ya kinabii. Sikiliza, yamkini kuna mambo hayaendi mpendwa, rafiki yangu, mama, ndugu yangu, binti, dada, kaka unayesikia, yamkini hata mtumishi wa Mungu, kuna wakati ukitaka mambo yaende, tafuta madhabahu hai, madhabahu sahihi ya Mungu itakayokunenea, itakayokuthibitisha, itakayokutambulisha, itakayotoa neno la kukutambulisha. Mambo hayaendi hendi tu kwa sababu upo upo, mambo yanaenda kwa sauti ya Mungu ikutambulishe katika jina la Yesu. Watu wengi wameishi bila madhabahu ya kuwatambulisha, bila neno la madhabahu la kuwathibitisha. Watu wengi wanafanya shughuli, wanafanya kazi, wameajiriwa, wako ofisini, hawajawahi kusimama kwenye madhabahu ikawasemea neno la kuwathibitisha kiroho, kuwathibitisha kiuchumi, kuwathibitisha kikazi, kuwathibitisha kiutumishi, kuwathibitisha kiupako. Hawana kwenye maisha yao. Leo asubuhi ya leo nataka nikwambie siri ya kupata kibali ni kuwa na mtumishi wa Mungu wa kweli katika madhabahu ya Mungu wa kweli, atoe neno la kinabii juu yako kama Musa ambavyo baada ya kukataliwa na kupingwa kwa siku nyingi, Mungu ilibidi amtambulishe, amsemee neno, amthibitishe kwamba huyu ni mtumishi wangu. Nami nasema mambo yako hayaendi ni kwa sababu haujawa na neno la kibali. Kuna wakati ambapo nasema sina kibali, nina roho ya kukataliwa, nina roho ya kukosa neema, nina roho ya kukosa thamani, sina thamani mbele za ndugu zangu, sina thamani katika kazi, sina thamani kwa waajiri. Ni kwamba ulienda bila neno la kibali. Asubuhi ya leo Bwana akakupe neema ya kibali katika jina la Yesu aliye hai. Sikiliza katika mstari wa 15 kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 18 mstari wa 15, neno la Mungu nasema, Bwana Mungu wako atakuondokesha nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi, msikilizeni yeye. Mstari wa 15 pia unatuthibitishia kibali kingine. Mstari wa 5 ni kibali anatambulishwa, na mstari wa 15 sasa mtumishi wa Mungu Musa naye anatambulisha ofisi mpya ya kinabii akisema, katikati yetu Mungu atainua ofisi ya kinabii, anatambulisha. Manake maisha yanahitaji mtambulisho wako. Nani mtambulisho anayekutambulisha? Kibali hakiji tu, kibali hakitafuti vyovyote. Kibali kina kanuni, awepo mtu wa madhabahu ya Mungu akutambulisha. Nami niko hapa asubuhi ya leo, nitaomba na wewe ili kibali kipya kianze, kibali kipya kianze, na Bwana ataanza na wewe. Sikiliza, kila kitu kinatambulishwa kwenye maisha. Ukitaka uwe mkubwa, lazima wazazi wakwambie huyu ndio mtoto wenu wa kwanza. Wazazi wanakutambulisha kwenye familia. Kama mambo haeleweki, kama familia imefarakana, tafsiri yake neno la kibali kwenye familia hiyo halipo. Kama watu hawaeleweki, tafsiri madhabahu ya familia haina kazi. Madhabahu na neno la familia limekosekana, panahitaji kibali cha neno. Umetambulishwa na madhabahu gani? Madhabahu ya Mungu aliye hai hutoa idhini, hutoa kibali, hutoa ruhusa, hutoa nafasi ya kukubalika, na Mungu atakwenda kukupa neema, atakwenda kukupa neema. Sikilize, kila siku mwanadamu anapaswa kuwa na kibali, na kila siku unapaswa kutembea na neno la kibali.
Kila siku unapaswa kuishi na kibali. Kila siku unatakiwa ufanye kazi zako ukiwa na neno la kibali. Kila wakati unapoishi unatakiwa utembee na neno la ufunuo la kibali. Ukikosa kibali mambo hayaendi. Na ndio maana wale wasio hofu na Mungu, wasiomcha Mungu, wamejikengeusha, wameenda kwa madhabahu za giza, wanaishi na neno la kibali cha mganga, wanaishi na neno la maagano ya madhabahu ya uganga. Utakuta kila siku lazima aishi kwenye neno la madhabahu ya uganga. Ana kibali cha miungu, ana kibali cha uganga, ana kibali cha uchawi, ana kibali cha madhabahu za kipepo. Utakuta lazima ajizindike, ajifukize. Hilo ni neno linalompa kibali cha siku. Na wewe unayemsikiliza mtumishi wa Mungu, msikilizaji wangu mahali hapa, rafiki mpendwa, ndugu, kaka, baba, unaishi kwenye neno gani? Watu wa dunia hii wasio hofu na Mungu, wao wanaishi na vibali vya kishetani. Leo nakuita katika madhabahu ya redio hii, uanze kutembea na neno la kibali kila siku. Bwana anene juu yako, utamkiwa neno, usemewe neno la Mungu, neno la Mungu likutangulie, uishi katika madhabahu ya kimungu. Mungu aliye hai anaweza tamka neno juu yako. Sikiliza andiko hili katika Luka, kitabu cha Luka sura ya 9, sura ya 9 mstari wa 34 mpaka 35. Neno la Mungu nasema, Luka sura ya 9 34 mpaka 35. Alipokuwa akisema hayo, lilitokea wingu likawatia uvuli, wakaogopa walipoingia katika wingu hilo. Sauti ikatoka katika wingu ikisema, huyu ni mwanangu mteule wangu, msikilizeni yeye. Narudia, sauti ikatoka katika wingu ikisema, huyu ni mwanangu mteule wangu, msikilizeni yeye. Manake kibali, Yesu Kristo mwenyewe alipokuwa ameanza huduma, vita iliinuka kwenye maisha yake, kibali kikaanza kusumbua. Mungu alichokifanya wakati Yesu iko pale kwenye ubatizo, ilibidi amthibitishe, amtambulishe kwamba Yesu ni nani. Ni nani wewe kwenye maisha yako? Hauna identity card, umekosa kibali kwa sababu una mtu wa kukutamkia neno la kibali. Umekosa utambulisho kwa sababu una madhabahu ya Mungu aliye hai ya kutambulisha. Unaishi tu kienyeji, ibada upendi kumtafuta Mungu, uendi katika nyumba za kumwabudu Mungu, na sio tu nyumba ya kumwabudu Mungu. Mungu, ukienda kwenye madhabahu ya watu wasiokoka, hapo huwezi kupata kibali. Nasema ukweli, huu ni wakati wa kusema kweli. Huu ni wakati wa kuongea kweli, sio wakati wa kufichana. Watu wameishi kwenye madhabahu ambazo haziwezi kuinua misingi ya maisha yao kiroho na kiuchumi. Unapokosa ibada, unakosa identity card, utambulisho wa kibali. Kibali ni idhini, kibali ni utambulisho, kibali ni neno la utambulisho kwa jambo lolote unalotaka litokee. Yesu anatambulishwa baada ya vita vingi, wengine wakisema huyu si mtoto wa fundi seremala, wengine wakisema huyu si mtoto wa Mariamu, na ndugu zake tunawafahamu, dada zake tunawafahamu. Watu wakaingia kupoteza kibali. Hata wakati anataka kubatizwa na Yohana, Yohana anasema wewe ulipaswa nibatize. Yesu anasema kubali hivi leo. Baada ya kuzamishwa kwa maji anabatizwa, kibali kikatokea. Kibali cha aina zifuatazo. Moja, kibali cha uungu. Nami natangaza msikilizaji wangu, Bwana akupe kibali cha kiroho, upate influence spiritually. Kibali cha kiroho kije juu yako.
Kibali cha kusikilizwa kwenye maombi, kibali cha kusikilizwa kwenye mafunuo, kibali cha kusikilizwa kwenye wakati unapohitaji msaada toka kwa Mungu, upate kibali cha kiroho. Lakini namba mbili, kibali cha mamlaka juu ya shetani. Yesu akapata kibali, akathibitishwa. Maana anasema mamlaka yote nimepewa. Maana yake ni ana idhini ya kumsambaratisha shetani. Uko hapo unaponisikiliza, hata maombi huwezi. Ukitaka ukemee, sauti inapotea. Ukiomba maombi yasikilizwi kwa sababu una idhini ya kiroho, huna kibali cha kiroho. Na ndio maana kuna mtu mmoja katika maandiko, wakati Daudi anatoka kulikomboa sanduku la Bwana kule kwa Wafilisti, wakati wanatembea, maandiko anasema Daudi akaanza kudance, akaanza kucheza, anaufurahia wema wa Bwana. Bwana amemsaidia, amelikomboa sanduku la Bwana. Wakati wanatembea, mtumishi wa Daudi akiwa nyuma, lile sanduku limebebwa kwenye gari, kipindi hicho mikokoteni ya farasi, leo tunasema ni gari, ilikuwa Land Cruiser kwa lugha ya leo tunaweza kusema. Wanasafiri, ghafla sanduku la Bwana likatereza. Mtumishi wa Daudi mmoja akataka aliguse. Kosa lilikuwa yule mtumishi kikawaida hakukosea. Kikawaida alikuwa na dhamira nzuri ya kutaka sanduku la Bwana lisidondoke. Lakini tatizo lake ni kwamba hakuwa na idhini ya kuligusa. Aliyetakiwa kuligusa ile sanduku la Bwana alikuwa ni mtu mwenye nafasi ya Ulawi, mtu anaitwa kuhani aliyepewa idhini ndo alitakiwa gusa sanduku la Bwana. Na hapa nataka nikwambie, usizoelee madhabahu. Si kila mtu anaweza akakutamkia neno la madhabahu. Si kila mtu anaweza akanena juu yako. Si kila mtu anaweza akakubless, akakuanoint. Si kila mtu anaweza akakutamkia neno la kibali. Sio kila mtu. Mungu ana utaratibu. Yule mtu alikuwa sahihi, lakini kuna watu ambao Mungu amewaidhinisha akitamka neno la kibali juu yako. Nami nasema nimepakwa mafuta na Mungu. Mungu ameniita ni kuanoint, ni kubless, ni kubariki. Katika asubuhi ya leo utapokea mkono wa neema. Yule ndugu alipogusa pale pale alipigwa, kwa sababu si kila mtu anatakiwa kusimama ovyo ovyo. Kanisani kwangu nawaambia watumishi wa Mungu, si kila mtu anatakiwa kusimama ovyo kwenye madhabahu, kwa sababu madhabahu ina mtu ambaye Mungu amemweka kwa ajili ya kubariki watu. Si kila mtu anaweza akasema nami nabariki. Sikiliza hapa, Yesu anapewa idhini, huyu ndiye mwanangu. Kibali kinatokea wakati Yesu anakataliwa, watu wanamkataa, watu wanamshakia, kibali kinatokea. Nani anayesimama kukubariki? Maisha yako amekosa mtu wa kukutangaza. Maisha yako amekosa mtu wa kutambulisha. Maisha yako amekosa mtu wa kukunenea. Maisha yako amekosa mtu wa kukuthibitisha kazini. Ulienda mwenyewe, ulienda na vyeti vyako, ulienda na uzoefu wako, ulikosa kuhani wa madhabahu yako atakayetamka neno la baraka. Asubuhi ya leo, rudi kwa Mungu katika madhabahu ya kweli ya Mungu aliye hai, tena madhabahu ya waliookoka. Uende na neno la madhabahu ili uthibitishwe. Umeanza biashara bila neno la kibali. Ulifungua duka bila neno la madhabahu ya Mungu. Uliweka bidhaa kwenye duka bila neno la madhabahu. Ulianza wakati mwingine kazi ya utumishi, wewe kama ni mchungaji umekosa madhabahu iliyokusemea. Kila kitu kwenye Mungu leo ni kanuni, ni kanuni, ni principles, ni kanuni. Huwezi kuanza huduma bila neno la madhabahu yaliye juu yako. Neno la kibali linazidiana, madhabahu juu ya madhabahu. Aliye juu yako lazima abariki aliye chini. Lazima nani akutamkie neno la kibali? Hii ni siri ya kupata kibali na kukubalika. Yesu anathibitishwa na mbingu. Yesu anathibitishwa na Mungu. Yesu anatambulishwa na mfalme aliye hai. Anatambulishwa kwa dunia kwamba huyu ndiye anayetakiwa asikilizwe, huyu ndiye anayetakiwa aaminiwe, huyu ndiye anayetakiwa awatumikie, huyu ndiye anayetakiwa atoe pepo, huyu ndiye ambaye ana baraka za dunia.
Yesu anapata kibali cha kusikilizwa. Namba 3, kibali cha kufuta msamaha wa wanadamu. Kibali anapata Yesu. Namba 4 ni kibali cha kuwaungamanisha watu na ufalme wa Mungu. 5, kibali cha kiuchumi. Vitu vyote hivyo Yesu akapewa kuwafungua waliosetwa, kuwaweka huru na kutangaza mwaka wa Bwana. Lakini pia baraka za rohoni zinashikamanishwa na Kristo. Hicho ni kibali. Jana usiku saa 1 mpaka saa 2 nilikuwa hapa nikawa nasema baraka za rohoni zimeshikamanishwa katika Kristo. Manake ana kibali cha kuwabariki watu. Yesu ana kibali cha kuinua misingi ya vizazi vya dunia, kiuchumi, kiroho, kielimu, kicheo, kazi, biashara, kila kitu. Baraka zote ziko kwa Yesu, zimeshikamanishwa kwa sababu yeye ana identity card ya bless, ya baraka, ya financial, ya prosperity au prosper. Ni Yesu. Ukikosa kibali cha Mungu kwenye maisha yako, mpendwa msikilizaji, umeingia hasara. Ukikosa kibali cha ufalme wa Mungu, maisha yako yatapata shida. Ndio maana vitu haviendi, ndio maana maisha hayaendi. Kila unachoanzisha kiendi, kila mradi unaoanzisha uendi, kila biashara unayoanzisha iendi, kila unapowaza kusoma mambo haendi, kila unaolewa ndoa hii unaachika. Ni kwamba unaenda bila baraka za Mungu katika madhabahu ya Mungu aliye hai. Unataka kuchumbiwa, kila anayekuchumbia anakutelekeza kwa sababu unaanzisha misingi ya uchumba bila madhabahu ya Mungu aliye hai kuhusika. Unaanza huduma, una madhabahu ya Mungu wa madhabahu wa kweli. Na kutamkia neema, rudi juu ya madhabahu ya Mungu aliye hai, na Bwana atakuanointi na utakwenda sawa sana kibali cha Mungu. Si kila mtu unayemwona duniani ana kibali ikiwa iko nje ya madhabahu ya Mungu aliye hai. Si kila mtu unayemwona ana kibali ikiwa amekataa ibada za Mungu wa kweli. Kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 4. Yohana sura ya 7 mstari wa 4. Yohana sura ya 7 mstari wa 4. Neno la Mungu linatuambia, kwa maana hakuna mtu afanyaye neno kwa siri, naye mwenyewe ataka kujulikana. Kwa maana hakuna mtu afanyaye neno kwa siri, naye mwenyewe ataka kujulikana. Ukifanya mambo haya, basi jidhihirishe kwa ulimwengu. Hakuna mtu afanyaye mtu jambo lolote anataka kujulikana. Ukifanya mambo bila kibali cha Mungu, nataka nikwambie ndio mwanzo wa kupoteza kibali. Watu wanasema nina roho ya kukataliwa. Ni kweli unayo, kwa sababu unafanya mambo kinyume na Mungu. Umekataa ibada, umekataa wokovu, umekataa kumtumikia Mungu aliye hai, umechagua madhabahu ya shetani. Mambo yako yameenda isivyotakiwa, matarajio yako yamepotea, biashara zinashuka, familia inashambuliwa na shetani, nyumba imejaa magonjwa, ndoa haieleweki, baba zako na wewe umefarakana, watoto wamefarakana na familia. Ni kwa sababu mambo ya familia hayana Mungu. Mungu hayumo kwenye familia yenu. Na kuita mtumishi wa Bwana, hakuna sababu ya kupoteza kibali cha familia, hakuna sababu ya kupoteza kibali cha kazi. Kule kazini mwajiri amekuchukia, ama wafanyakazi wamekuchukia, marafiki wamekuchukia, ndugu na jamaa wamekuchukia, kwa sababu unafanya mambo pasipo kibali cha Mungu katika madhabahu hai ya Mungu wa kweli. Unakwenda kinyume na Mungu, kibali kimekuacha. Siri ya kupata kibali ni kufanya mambo yote kwa neno la madhabahu. Anasema kama unataka, narudia mstari ule uelewe, mstari wa 4, Yohana sura ya 7 mstari wa 4. Kwa maana hakuna mtu afanyaye neno kwa siri, hayupo, naye mwenyewe ataka kujulikana. Unataka upate kibali, unataka heshima, unataka familia ikupende, unataka mke akupende, mume akupende, unataka ndugu akupende, unataka mwajiri akupende, unataka wafanyakazi wakupende, unataka nani akukubali. Fanya mambo yatakayokupa kibali. Rudi kwa Mungu aliye hai, ishi sawa sawa na neno la Mungu. Nenda katika nyumba ya ibada, madhabahu hai ya watu waliokoka, watu waliokoka. Tafuta kanisa la watu waliokoka, usamehewe dhambi na Mungu, ndipo kibali kitakuja. Jishikamanishe na Mungu wa kweli katika madhabahu takatifu. Kibali cha madhabahu hiyo kitakupa neema. Kuna watu ambao mimi nimeomba nao, nimeona, nimeomba nao, wengine nimeomba nao siku chache, walikuwa wanaanza biashara kanisani kwangu. Akaniambia, baba, naanza biashara, naomba unianoint, unibariki, unitamkie neno la biashara. Nikamwambia lete mtaji, nikambariki. Ameanza biashara. Zinaposumbua watu wengi ni kwamba wametengana na neno la kibali kutoka madhabahuni kwao. Unafanya mambo bila Mungu. Pendwa, nataka nikwambie, kanuni ya Mungu haiko hivyo. Kanuni ya Mungu ni kwenda sawa sawa na neno la Bwana. Unataka ujithibitishe, yamkini unaweza ukatangaza sana, ukajipromote sana, ukatengeneza vipeperushi sana, ukatengeneza mabango ya kiuchumi sana ya biashara, lakini hayo yote yanaweza asilete matokeo, kwa sababu Mungu ana neno na amesema ukifanya mambo yako hayo pasipo yeye, jithibitishe basi, jithibitishe, maanake una kibali. Ukienda na Bwana mambo yako yataenda na Bwana. Ukisimama na Mungu mambo yako yatasimamiwa na Mungu. Ukimdharau Mungu mambo yako hayataenda sawa na Mungu. Kibali chochote kinahitaji Mungu. Kibali chochote kinahitaji Mungu. Lakini pia ukiona watu wanastawi kiroho, wanastawi kiuchumi, wanastawi kibiashara, wanastawi kifamilia, jua kabisa wana madhabahu inayowatamkia neno la kibali. Wamejoin, wameshikamana, wako connected na madhabahu ya Mungu aliye hai. Ni watu wa ibada, ni watu wa maombi, wanaheshimu neno la Mungu, wanatimiza taratibu za Mungu, na wako karibu na mchungaji wa madhabahu hiyo akiwanenea na kuwaombea, ndio kibali kinakuja. Ikiwa Yesu ni Mungu, alihitaji neno la kibali, wewe ni nani unakataa neno la madhabahu? Ikiwa Musa alichaguliwa na Mungu wakati vita imeinuka ya kukataliwa, Mungu ikabidi amtambulishe, huyu ni nabii nitakayewainulia Israeli. Naye Musa akatambulisha ofisi ya kinabii. Kibali utambulishwa na mwenye kibali. Kibali uthibitishwa na mwenye kibali. Mafuta utambulishwa na mtu aliye na mafuta. Yaani Mungu ana nafasi ya kuthibitisha, na kuhani wa Mungu aliye hai ana nafasi ya kuthibitisha. Maisha yako yamepoteza kibali, una roho ya kukataliwa. Siri ya kuwa na kibali na kukubaliwa, tafuta nafasi ya Mungu ili utambuliwe. Yohana sura 20, Yohana sura 20 mstari wa 21. Yohana sura 20 mstari wa 21. Neno la Bwana linasema, basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka nyinyi. Yesu baada ya kutambulishwa akapata kibali. Kazi ya Yesu na yeye ni kuwatambulisha walio chini yake.
Na kuwatamkia neno la kibali. Kibali hutegemea kibali. Kukataliwa hutegemea kukataa. Kuheshimika hutegemea heshima ya mwenye heshima. Yesu anawaambia, kama mimi ambavyo Baba amenituma, nami nawatuma nyinyi. Kibali cha huduma, kibali cha utumishi. Mambo hayaendi, mtumishi wa Mungu, popote ulipo, umekosa kibali. Unaposema na roho kukataliwa, ni kwamba una neno la kukubaliwa. Lazima upokee neno la kinabii upate kibali. Yesu alitambulishwa na baadaye anawatambulisha. Yesu alikubalika na baadaye anawakubalisha wanafunzi wake. Moja ya silaha ambayo shetani anaitumia kwenye maisha ya watu ni kuwapotezea kibali cha Mungu, kibali cha madhabahu zao. Moja ya silaha ambayo shetani anaitumia, iwe ni mchungaji, iwe ni askofu ama askofu kama mimi, iwe wewe ni nabii na mtume, iwe ni mshirika wa kawaida, ukikosa neno la madhabahu ya Mungu wa kweli kwa mtumishi wa Mungu wa kweli, ukapoteza kibali, mahusiano, neno la kibali halitakuwepo na mambo yako hayatasimama na kwenda. Unahitaji kibali kama Musa alivyohitaji kibali, kama Israeli walivyohitaji kibali, kama Bwana Yesu alivyohitaji kibali, kama ambavyo Yesu aliwatambulisha mitume kwa kibali, lakini pia kama ambavyo Yohana alimtambulisha Yesu, yuaja anasema mimi sistahili. Yohana anamtambulisha Yesu pia, sistahili, isipokuwa yuko nyuma yangu mwenye nguvu, ambaye mimi sistahili kufungua hata gidamu za viatu vyake. Kibali utambulishwa. Yohana naye alitambulishwa, sauti ya mtu aliye nyikani, alitambulishwa kinabii, sauti ya mtu aliye nyikani. Yohana hakusimama tu bila kibali. Kibali utambulishwa na mwenye kibali. Unataka kazi iende, nenda madhabahuni. Unataka kazi, nenda madhabahuni. Unataka heshima. Ndio maana leo naomba nikufundisha, usije ukawadharau wanasiasa wanaokimbilia madhabahuni. Wanatafuta kibali cha Mungu katika madhabahu. Na usishangae wengine wanasiasa ambao wamejikengeusha wanakimbilia kwa waganga. Ni vitu vya kawaida. Kwa nini? Kibali utafutwa na mwenye kibali. Kibali hakiji tu mpaka uende kwenye madhabahu mojawapo. Nami nakuta njoo kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, utapata kibali. Hata asubuhi ya leo nina ibada kuwabariki watu, baada ya kuwainua watu, ibada ya kutamka neno la watu kwenye maisha yao, kibali cha familia. Sikiliza, naomba nikwambie, maisha yakikosa kibali ni hasara. Maisha yakikosa kibali ni mateso. Maisha yako yakikosa kibali ni kifungo. Kila kitu hakitaenda. Shetani huwatesa watu kwa sababu anaondolea kibali kwa kiburi. Anawajaza kiburi, anawajaza roho ya dharau, anawajaza roho ya ukengeufu, anawajaza roho ya upotofu. Hawapi nafasi ya kwenda ibadani, anawasaulisha ibada. Yote hii ni kuwapotezea kibali cha madhabahu. Na kuita Mungu akupe neema ya kibali. Jinsi gani unaweza ukaishinda roho ya kupoteza kibali na kukataliwa? Jinsi gani? Katika kitabu cha Warumi, sura 15, kushinda roho ya kukataliwa na kupoteza kibali. Warumi sura 15 mstari wa 30 mpaka 31. Maandiko yanasema, ndugu zangu, nawasihi kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho, jitahidini pamoja nami katika maombi yenu kwa ajili yangu mbele za Mungu, kwamba niokolewe na wale wasioamini katika Uyahudi, na tena huduma yangu niliyo nayo Huko Yerusalemu ikubalike kwa watakatifu. Jinsi gani ya kupata kibali? Unahitaji maombi. Hapa Paulo ni mtumishi wa Mungu ameitwa, lakini anahitaji kibali cha maombi. Unahitaji maombi. Unahitaji maombi. Mimi nasimamia wachungaji kadha. Wachungaji wanahitaji maombi yangu, na mimi niko hapa nataka nikuombee. Unahitaji maombi ili kibali kitokee. Unahitaji maombi ya mtu wa madhabahu ya Mungu wa kweli. Maombi. Paulo anasema, ndugu zangu na wasi, anaomba kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho, jitahidini pamoja nami katika maombi yenu kwa ajili yangu mbele za Mungu, kwamba niokolewe. Cha kwanza, unahitaji maombi ya wokovu. Namba mbili, unahitaji maombi ya kutetewa. Anasema niokolewe na wale wasioamini katika Uyahudi. Unahitaji maombi ya kuokolewa dhidi ya maadui. Namba tatu, tena huduma yangu niliyo nayo huko Yerusalemu ipate kibali, ikubalike kwa watakatifu. Unahitaji kibali katika jamii, unahitaji kibali cha biashara, unahitaji kibali cha ajira, unahitaji kibali cha kazi, unahitaji kibali cha kizazi. Maombi kwa ajili ya Mungu maisha yako. Ndio maana katika utawala wa serikali za duniani wanakuambia ukitaka upate ufanye kitu fulani, kibali. Kwa nini? Kibali humpa nafasi mtu, kibali humheshimisha mtu, kibali humkubalisha mtu, kibali humwaminisha mtu, kibali humpa mtu ujasiri, kibali humpa mtu upenyo, kibali umrinda mtu, kibali umtetea mtu. Wewe hapo ulipo unahitaji kibali cha Mungu ili uwe na utetezi, uwe na usalama, uishi salama, ufanye mambo yako salama, biashara ziende, kazi ziende, watoto wasome, ndoa yako iwe salama. Umekosa kibali kwenye maisha yako, umekosa kibali, kibali kimekosekana. Lakini namba mbili, jinsi gani kibali kinaweza kikaja? Unapokosa kibali, unakosa ulinzi katika kila eneo la maisha yako. Unakosa ulinzi kiafya, unakosa ulinzi kiroho, unakosa ulinzi kiuchumi, unakosa ulinzi kielimu, unakosa ulinzi wa mahusiano. Unapokosa kibali, unapewa roho ya kukataliwa, unapewa roho ya kutoheshimika. Unapokosa kibali, unakosa ulinzi kiroho, kiafya, kiuchumi, kielimu. Unakosa kibali kimahusiano. Kibali kinatoka kwa Mungu. Kibali kinatoka kwa Mungu. Kibali cha kweli hutoka kwa Mungu aliye hai. Tatu, ufanyeje unapokosa kibali? Fanya mema kwa Mungu. Fanya mema kwa Mungu. Mungu atakupa kibali. Fanya mema kwa Mungu. Mbili, fanya mema na kwa kiongozi wako wa kiroho. Mwanzo 4, Mwanzo sura 4 mstari wa 7, maandiko anasema Kaini na Abeli mdogo wake walikuwa wanafanya ibada mbele za Mungu. Kaini akapeleka matoleo akakosa kibali. Abeli mdogo wake akapeleka matoleo akapata kibali. Usifanye mambo ya Mungu vyovyote. Usitoe sadaka kwa Mungu huku na manunguniko. Usitoe sadaka mbele za Mungu. Umeiba zaka, umeiba matoleo, umetoa vibaya sadaka. Unatoa sadaka isiyokuwa na kibali moyoni mwako, isiyo na mguso. Fanya vizuri kwa Mungu, fanya mema kwa Mungu, na kwa mchungaji wako utapata kibali. Mungu anamwambia ukifanya mema si utapata kibali? Fanya mema utapata kibali.
Fanya mema. Jambo la mwisho, jinsi ya kufanya, jinsi gani ufanye ili upate kibali. Jambo la mwisho, Mungu akuthibitishe. Hakikisha Mungu anakuthibitisha katika madhabahu yako. Hakikisha Mungu anakuthibitisha kwa jinsi gani? Kwa toba ya kweli. Mungu athibitisha watu kwa toba. Una maisha ya dhambi, tubu. Una maisha machafu, katubu. Una maisha ya kipagani, ya kipepo, unaamini juu ya mizimu, uchawi, uganga. Haijalishi unaenda kanisani, lakini kama hujatubu, kibali hakipo. Unahitaji toba, unahitaji Mungu, unahitaji Mungu akuthibitishe. Mungu akubariki. Somo hili nitaendelea nalo.
Amen. Amina.
Nataka niingie kwenye maombi na wewe. Nataka nianze maombi. Inawezekana unasema, mchungaji, nataka kupatana na Mungu asubuhi ya leo. Nataka kuokoka. Nataka nimwamini Mungu. Na kama uko tayari, naomba ufuatane nami katika sala ya toba kabla sianza maombezi hapa na wewe. Naona message za watu, nitakuombea na wewe ambaye umetuma message. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, nimesikia neno lako lililo hai. Mimi ni mwenye dhambi, natubu asubuhi ya leo. Naomba ufute makosa yangu, futa uovu wangu, futa dhambi zangu. Ee Mungu wa Bwana wangu Yesu Kristo, naomba uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Naomba unifanye mmoja wa watakatifu wako. Tangu sasa namkataa shetani na majeshi yake na kazi zake, na kuamini Yesu Kristo kuwa Mungu, Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tangu sasa nitakufuata Yesu na kukutumikia sasa hata milele. Amen. Ukiwa hapo, nataka niombe na wewe, na kama unataka kutuma ujumbe niombe na wewe na mahitaji yako mbalimbali, namba zangu nazirudia: 0755 46 53 05, 0755 46 53 05.
Amen.
Hiyo ni namba yangu ya mawasiliano. Nataka nianze na maombi kabla ya kuelekea kwenye maombi ya live ya hewani, kuomba na watu mbalimbali. Sasa hivi nataka niombe na wewe kwa dakika hizi maeneo yafuatayo. Jambo la kwanza, nataka niombe na mtu yote ambaye anasumbuliwa na ugonjwa wowote. Unasumbuliwa na ugonjwa wowote, Mungu anakwenda kuponya. Jana nilipata shuhuda za watu, hata nilipokuwa narudi nyumbani, wanaandika watu, nimepona matumbo, nimefunguliwa, nilikuwa nasumbuliwa na tatizo hili. Watu waliandika message wengi, wanatoa shuhuda vile ambavyo wamepona baada ya maombezi. Nataka niombe na wewe saa hii. Shika tu mkono wako pale unaposumbuliwa, na ukiamini saa hii unakwenda kupokea uzima, kwani Mungu amenipa kibali cha kuomba na watu na watu kupona katika jina la Yesu. Baba, niko hapa. Kuna watu wanateswa, kuna watu wamepigwa na homa, watu wana mateso, wanasumbuliwa, wagonjwa wajiwezi. Huko Mungu ponyae, huko Mungu uliyemgusa mama mkwe wa Petro atoka ikomesha homa, huko Mungu uliyemgusa ama ni jemedari wa kikosi cha Washami, huko Mungu ambaye wewe unaitwa mponyaji wa kweli. Watu hao hawajiwezi, wengine wana muda mrefu hawajaamka vitandani. Na tamka neno la uzima, wainuliwe kwa jina la Yesu, wapokee afya. Aliye na homa, homa imwachie mara moja. Mwenye mateso maumivu, mateso maumivu yatoke katika vizazi, yatoke kwenye vichwa. Homa toka, kansa toka, asma toka, Polio toka, HIV toka, roho ya usiwi toka, roho ya upofu toka, roho ya ukichaa toka. Natangaza uzima. E Bwana Mungu tuponyaye, achilia uzima kwa mtu huyu kwa neno lako. Nathibitisha uzima, natangaza uzima. Wengine wana mashambulio ya kipepo, ni magonjwa yatokanayo na pepo, magonjwa yatokanayo na nguvu za giza. Wengine wametupiwa homa, wengine wametegwa, wengine wamevamiwa, wengine ni usingizini. Baba na si uponyaji, wengine ni vifafa. Baba na kusi uponyaji juu yao, wengine wamepooza na si uponyaji juu yao, kwa jina la Yesu. Ewe roho ya mapooza toka, roho ya vifafa toka, roho ya kisukari toka, roho ya pumu toka, roho ya HIV toka, roho ya kansa na uvimbe toka kwa jina la Yesu. Roho ya kizunguzungu atoka kwa mamlaka ya Yesu. Natangaza uzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima. Kama umekamatwa na pepo, na amuru mapepo yawache huru watu. Toka ewe pepo, toka ewe jini, toka ewe nguvu za giza, toka. Na pasua madhabahu za giza, na pasua magonjwa, na teketeza magonjwa, kila jini, kila pepo, kila ruhani, kila utawala giza, na kuamuru shetani sikia, shetani sikia, shetani nisikie. Umeshikilia watu hawa na kuamuru toka juu watu, toka juu watu. Ewe shetani, ewe roho za uchawi, roho za uganga, toka juu watu, toka homa, toka giza, toka shida, toka mateso, roho ya kuonewa toka, roho ya mikandamizo toka, roho ya kulaza watu vitandani toka, nguvu zote za giza na ziapiza ziwache watu hawa. Nataka niombe na watu ambao watoto wao wanashindwa kuwa na akili, hawa wameferi, wanashindwa kuwa na akili, akili haziko sawa. Katika jina la Yesu, Baba, nawaleta watoto ambao wanasoma, ni wanafunzi, wengine wa chekechea, darasa la kwanza mpaka la saba. Na waleta watu wa shule za sekondari, na waleta watu wa vyuo vya kati, vyuo vikuu. Baba, na wainua madhabahuni pako. Wewe Mungu wa kweli, watu wako wamenisikiliza, nahitaji neema ya akili juu yao. Baba, kaachilie ufahamu kama Daudi asemavyo, ninazo akili nyingi kuliko wakufunzi. Roho Mtakatifu uliye chanzo cha akili, naomba achilia akili ndani ya mtu huyu, achilia ufahamu ndani ya mtu huyu, achilia uelewa ndani ya mtu huyu, achilia maarifa ndani ya mtu huyu. Ondoa giza, ondoa roho ya kushindwa kusoma, ondoa roho ya mashambulizi darasani, ondoa roho ya uvamizi wakiwa darasani, ondoa giza kwenye macho ya watu. Baba, katakase fahamu zao, katakase akili zao, kawape Bwana uelewa, kawape ufahamu, kawape nguvu ya kufaulu. Na kataa kuferi, na kataa kuferi, na kataa kuferi, na kataa kuferi, na kataa kupata na kataa magonjwa ya kiakili. Naita uelewa, naita ufahamu. E Mungu ponyaye, kaachilia neema mpya, kaachilia ufahamu, kaachilia uwezo, kaachilia akili mpya, achilia uzima na akili mpya ndani ya wanafunzi. Nataka niombe na watu ambao biashara haziendi, unapambana, unajitahidi, biashara haiendi. Kila ukiongeza mtaji, mtaji unaliwa. Nimewahi kutana na mtu mmoja ambaye kazi yake ni kuongeza mtaji tu, lakini mambo hayaendi. Hayaendi. Alikuja pale kanisani kwangu nikaomba naye, nikamwambia kaanze na mtaji mdogo, utaimarika, nitakushuhudia. Huyu mtu yuko Mwanjelwa hapa, sihitaji kumtaja jina. Leo ana duka kubwa, lakini alikuwa anaongeza tu mtaji. Mtaji wa mwisho alikopa milioni 15. Biashara ikayumba, na bahati mbaya mtoto wake walimtupia jini kwa pesa zikawa zinapotea. Nataka niombe na wewe kwa habari ya biashara, biashara yoyote. Baba, nawaleta kwako watu wako ambao wako kwenye biashara, biashara zao haziendi, biashara zao zimepoteza kibali, biashara zao zimepoteza neema, biashara zao zimetamkiwa maneno ya ufilisi, biashara zao zimetamkiwa maneno ya hasara, biashara zao zimetokea maneno ya unyang'anyi. Watu wamelani biashara, wamezindikwa biashara zao, watu wamelalia biashara. Katika jina la Yesu aliye hai, roho ya uharibifu kiuchumi, roho ya uharibifu kibiashara, roho ya hasara toka, roho ya Kupoteza biashara, roho ya kufilisika, roho ya kupoteza uchumi, roho ya kuibiwa, roho ya kunyang'anywa kwa siri, roho ya kuchukuliwa faida, roho ya kunyang'anywa mitaji, kwa jina la Yesu toka hiyo roho juu ya biashara. Napinga roho ya ufilisi kwenye duka la mtu huyu, kwenye ofisi ya mtu huyu, kwenye cheo cha mtu huyu, kwenye kazi ya mtu huyu. Natangaza uhuru wa kibiashara, natangaza uhuru wa faida, natangaza biashara yake kukua, uchumi wake kukua, heshima yake kurejea juu ya biashara.
Amen. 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 Amen.
Nakataa biashara yake kutazamwa na watu na kuachwa, watu kupita tu bila kununua. Nafuta hiyo roho ya kuonekana bidhaa za watu hao ni kinyesi, bidhaa za watu hao si kitu.
Amen. Amen.
Nakataa biashara mtu kuonekana ni hewa. Baba, naithibitisha biashara yake, naifunua biashara yake, naitangaza katika Yesu kibali cha biashara na kiachilia juu yako. Pokea neema ya biashara, pokea neema ya biashara, pokea maongezeko ya kimtaji, maongezeko ya faida, pokea territory.
Amen.
Bwana akaipanue mipaka ya kiuchumi juu yako. Pokea neema hiyo. Nataka niombe na watu wa mwisho kwa leo. Watu wa mwisho ni watu ambao wana ndoto za mahangaiko, ndoto za mahangaiko usiku, wana ndoto za mateso, hawalali salama, wanakutana vitu vya ajabu. Wengine wanaolewa usingizini, wanawake wengi, wanaume wengi, wengine wanaota wananyonyesha, wengine wanaota wamekufa, wengine wanaota wanazikwa, wengine wanaota ajali. Nataka niombe nayo kwa dakika hii moja. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, naja kwako Mungu pamoja na watu ambao wako kwenye mashambulizi, wako kwenye mashambulizi, adui anawatesa usingizini, hawajiwezi, wanakuhitaji Mungu mwenye nguvu ya kuondoa mikandamizo ya kipepo, mikandamizo ya kichawi, mikandamizo ya kiganga, mikandamizo ya mizimu, mikandamizo ya roho chafu, na kwenda kukomesha kama ulivyosema katika Naumu ya kwamba Bwana utakomesha, nami naomba kakomeshe kwa jina la Yesu. Ulisema mateso hayatainuka tena, basi naomba Bwana komesha mateso ndani ya mtu huyu, komesha mateso ndani ya mtu huyu, komesha vita iliyoinuka juu yake, komesha uvamizi usingizini, komesha vifafa vya usingizini, komesha Baba ndoto mbaya za usingizini, komesha homa za usingizini, komesha mihangaiko ya usingizini, komesha hali ya kuweseka usingizini, komesha Baba hali ya kutangatanga usingizini, komesha. Roho Mtakatifu ingilia, kamtetea mtu huyu. Uvamizi wa kipepo na kataa ndoa bandia za usingizini, na kataa kusaa usingizini, na kataa ndoto za usingizini, za kuolewa, za kufunga harusi usingizini, na kataa mikataba ya ndoa, na kataa, toka wewe chini, toka kwa jina la Yesu. Jini la mikataba ya ndoa kwa njia ya kuwavalisha watu shela, pete za usingizini, navua kwenye vidole, navua kwenye sura, navua. Na mtu huyu amebadilishwa sura yake, sura imebadilishwa, au sio mtu kamili, na kwenda kufuta hiyo sura. Atoka shetani juu ya mtu. Bwana, kwa mamlaka ulionipa na kibali cha kuwaweka watu huru, natangaza leo mtu huyu asionewe, mtu huyu asionewe, na kataa ndoa batili za usingizini, atoka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu aliye hai. Amen.
Amen.
Nataka nipitie message chache wewe uliyenitumia. Unasema Mungu akubariki mchungaji. Amen, tunapokea. Ubarikiwe nao kwa kusikiliza. Na nikukaribisha asubuhi ya leo kwenye ibada hapa Karobe. Takuwa na ibada maalum sana. Ibada ambayo tunasema ni ibada ya kufukua visima vilivyofukiwa. Tuna ibada asubuhi ya leo kufukua visima vilivyofukiwa kama Isaka, visima vyake vilifukiwa. Na leo tuna ibada asubuhi na tunajiweka wakfu kwa Bwana katika kufukua visima. Tutaona Mungu akitendea mema. Lakini pia unasema naomba uniombee familia yangu ibarikiwe. Bwana nakusihi kwa ajili ya mtu anaomba juu ya familia yake. Bwana kambariki, kampe neema. Mkumbuke familia yake inuliwe, familia yake iwe na baraka. Ondoa hasara juu ya familia yake, kampe uongezeko na ustawi. Ubarikiwe. Lakini pia anasema Bwana Yesu asifiwe. Hongera kwa huduma. Nimekupata vyema Highland FM. Mungu akubariki kwa kutufuatilia. Mungu akukumbuke nawe pia. Ubarikiwe. Lakini pia unasema Mungu akubariki mchungaji, mahubiri yamenigusa. Ubarikiwe kwa kupokea na kwa unyenyekevu. Mungu akuinue.
Karibu pia katika ibada ya asubuhi ya leo pale Karobe kanisani kwetu. Lakini pia kuna mtu anasema nilikuwa nasumbuliwa na kizunguzungu, najiona kuwa huru sasa mchungaji. Mungu akubariki, ubarikiwe na Mungu akuinue, kizunguzungu kisikurudie tena. Na ukaribisha asubuhi ya leo hapa Karobe, sio mbali kama uko hapa Mbeya mjini. Unapanda tu gari zinazoelekea Yunga, unashuka njia panda Itende, mwambie wa bodaboda atakuleta mpaka kanisani kwangu asubuhi ya leo. Leo hii njoo kanisani, ibada inaanza saa 3 pale kanisani kwetu. Lakini unasema barikiwa sana baba mchungaji, neno lako ni dawa kwenu. Anasema neno la ni dawa kwenu. Mungu akubariki sana. Amen. Ubarikiwe kwa kutusikiliza. Lakini pia wanasema naomba niombee na kazini. Bwana mpe kibali cha kazi mtu huyu. Bwana mpe neema ya kukubalika kazini. Bwana mpe neema ya kuthaminiwa kazini. Bwana mpe neema ya kuheshimika kazini. Mpe neema ya mshahara mnono katika jina la Yesu na neema. Sasa baada ya message chache, ni nyingi sana naziona, siwezi kusoma zote, lakini nitakuombea kila mtu. Sasa niseme hivi, nitoe maelekezo ambayo unasema nataka kufika kanisani kwako baba mchungaji. Mimi naitwa Mchungaji Emmanuel Mwabulambo. Mchungaji Emmanuel Mwabulambo, niko hapa hapa Mbeya mjini. Kwa wale ndugu zangu mnaotokea Uyole, panda gari kutoka Uyole. Kama huna gari binafsi, unapanda zile gari zinatoka Uyole moja kwa moja kuelekea Mbalizi. Unaweza ukashuka kituo cha Nzovwe stendi. Pale kituo cha Nzovwe kuna bodaboda nyingi sana pale. Unamuomba, naomba unipeleke Karobe sokoni kwa Mchungaji Emmanuel Mwabulambo. Na namba zangu za simu nimekutajia, nitakuwa oni mpaka saa 5 kamili kabla sijasimama madhabahuni. Simu yangu itakuwa oni, nitakuelekeza unapokuja. Njoo, tutakuwa na ibada maalum sana ya kufukua visima vyetu vilivyofukiwa na maadui zetu. Lakini pia wewe unayetokea maeneo ya Mbalizi, panda gari, wewe ni moja tu, panda gari ushuke kituo cha Nzovwe. Kama uko kwenye Costa ama Ice, unaweza ukashuka pale ukaomba wa bodaboda akulete mpaka Karobe sokoni jua kali. Pana kanisa letu linaitwa True Gospel International Church. Mimi Mchungaji Mwabulambo, utanipigia simu nitakupokea, ama ukiuliza tu mtu yote ukishafika kanisani kwa Mchungaji Mwabulambo ni wapi? Ni nyuma tu ya soko, nyuma ya soko, kila kitu. Hata tukiwa sokoni, watu wa sokoni wanasikia kila kitu. Unaweza ukaja hapo. Na unayetokea huku soko Matora, panda gari moja tu ushukie Nzovwe. Na kama hauko kwenye Ice, hauko kwenye Costa, ni bajaji. Kwa watu wanaotumia bajaji, unashuka kituo cha njia panda Itende, kuna sheli mkono wako wa kushoto unaotokea mjini, unaotokea Mwanjelwa, ni mkono wa kushoto pana kituo cha sheli. Shuka pale, vuka barabara, kuna barabara la vumbi wamechimba, fuata hilo, uliza soko la jua kali Karobe liko wapi? Kanisa letu liko upenuni mwa soko hilo, nyuma tu utafika. Unayetokea huko una bajaji, na kama una pikipiki wewe njoo, na Mungu atakubariki. Njoo shiriki na sisi leo, hautatoka bure, hautatoka bure. Narudia, Mungu atakutokea. Na kama ulipanga kutokwenda ibadani, basi natoa mwaliko, njoo ibadani leo. Kama unaweza ukatoka Mbeya ukaenda Dar es Salaam kutibiwa, hapa Mbeya mjini mbona sio mbali? Fanya maamuzi, fanya maamuzi sahihi. Kama ukutaka kuja, njoo ibadani, hautatoka bure. Njoo ibadani, utamwona Mungu akikutetea. Na wale ambao mpo karibu Nzovwe, maeneo yote hapa airport, we njoo, panda bajaji moja tu, njoo kanisani, hautatoka bure. Hakika utamwona Mungu. Mungu akubariki sana, na asante sana kwa kunisikiliza. Waweza kunipigia simu hata ninapoondoka, nitaongea na wewe.
Amen.
Mtumishi wa Mungu Antonia na mwanangu, Mungu akubariki.
Amina.
Asante sana.
Amina. Amina. Ushukuriwe wewe msikilizaji ambaye ulikuwa na sisi kuanzia pale saa 12, lakini sasa hivi ni saa 3 kasoro. Unaweza ukaendelea kumpigia mtumishi wa Mungu kwa kumuuliza wapi ambako anaabudu, ili na wewe uende ukaungane naye kwa asubuhi hii ya leo. Mimi naamini kwamba kuna kitu ambacho utakipata. Kuna kitu, kuna neema ambayo utaipata. Kama ulikuwa ni mtu ambaye hauna amani, basi naamini kwamba leo utaipata. Mpigie simu, piga simu, piga simu.
Mchungaji atakupokea. Naamini uko na mimi saa 4 kamili za asubuhi nitakuwa nahitimisha kipindi hiki hapa. Karibu sana.
Amen.